بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Manahiju wa Usulu Ahli al-Bid'ah للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى، tulifikia kauli ya mwandishi aliposema akitaja mifumo na misingi ya ahlul bid'ah, kadhalika na alama za watu wa bid'ah. Qala wa min simati ahli al-ahwa inhirafuhum fi mafhum at-tauhid wa taqririhi, miongoni mwa alama na sifa za wazushi wanaofuata matamanio ya nafsi zao ahlul bid'ah, inhirafuhum fi mafhum at-tauhid wa taqririhi, ni kupinda kwao katika mafhum ya jambo la tauhid. Bimaana tauhidi hawaifahamu namna inavyostahiki kufahamika. Kadhalika katika kuibainisha tauhid hawaibainishi vile inavyotakikana kubainishwa. التوحيد عند السلف هو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإثبات أسماء الله وصفاته وأفعاله كما جاء في القرآن والسنة من غير زيادة ولا نقصان، ثم أركان الإسلام والإيمان. توحيد kwa wema waliotutangulia ni shahada kushuhudia la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala majina na sifa zake na vitendo vyake kama yalivyokuja haya katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila ya ziada wala bila ya kufanya upungufu. Kisha na nguzo za Uislamu na nguzo za iman. Hii ndio tauhid, hii ndio aqida ya ahli sunna, ndio itikadi ya salafu salih, itikadi sahali ambayo kila Muislamu akiisikia aielewa na kuifuata. Hakuna anayepinga katika hili katika Uislamu. Amma ahlul ahwa wal iftiraq فإنهم في مفهوم التوحيد على مناهج تتلخص فيما يلي. أما tukija kwa watu wa bid'a, ahlul bid'a, ahlul ahwa wal iftiraq, watu wa furqa waliosambaratisha umma wao, ufahamu wao wa tauhid na mifumo yao katika kufahamu tauhid kwa kifupi ni kama yafuatayo. Hii ndio Mifumo yao na ufahamu wao. فالتوحيد عند الجهمية نفي أسماء الله وصفاته وأفعاله. توحيد ukiangalia kwa pote la aljahmiya, wafuasi والجهم ابن صفوان السمرقندي الضال المضل, huyu bwana na wafuasi wake, tauhid kwa wao ni kukanusha majina ya Allah na sifa zake na vitendo vyake. Jahmiya wao wasema kuwa Allah hana majina wala hana sifa wala hana vitendo vyovyote anavyofanya. Hii ni itikadi ya Jahmiya. Sasa wamuita nani Allah wajua wao? Mimi si Jahmi, sijui wallahi. Manake Allah ni jina la Allah. Sasa huwa wao wamfahamu vipi wale yule wanayemwabudu wajua wao, lakini wao wasema hana majina, hawakubali hata jina moja katika majina ya Allah. Ukiwaambia Ar-Rahman hatulikubali, Ar-Rahim hatulikubali, Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz, majina yakuja katika Quran hatukubali, si majina. Hii ni itikadi ya Jahmiya, na itikadi yao hii ni kufur, wal billah. Wakanusha jambo ambalo liko katika kitabu cha Allah wazi wazi, jambo ambalo liko katika sunna ya Mtume sallam. Na hawa ndiyo mama wa mapote mengine ya wale walioathirika na mikondo kama hii. Na ndio kuona baadhi salaf huwaita hata Mu'tazila pia Jahmiya, kuona kawaita Ash'ari Jahmiya. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia vizuri utakuta mizizi yatokamana nani? Na Jahmiya, pamoja na kuwa wale wengine pengine labda katika jambo fulani wana afadhali kidogo kuliko wengine. والتوحيد عند المعتزلة نفي الصفات والأفعال. معتزلة وكثبتش majina, lakini majina mujarrad majina hayana sifa. Kwa wao wakakanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na vitendo vyake. Kinyume na Jahmiya, mpaka majina pia wamekataa. والتوحيد عند أهل الكلام والأشاعرة، توحيد هو أهل الكلام والفلسفة الباطلة نا أشاعرة تأويل صفات الله تعالى، ni kuzifanyia ta'wil wakazifasiri kwa maana ambayo sio iliyokusudiwa katika maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wakazifanyia ta'wil sifa za Allah, wa nafyu af'alihi, na kukanusha vitendo vya Allah, ndio tauhid kwao. Walkalamu fi dhalika bilfalsafati walaqliyat, na kuzungumzia katika hili jambo kalizungumzia kwa falsafa na kwa kutumia akili zao. Na hao wote Sheikh ulislam rahimahullah alipambana na wao sana katika asri yake. Wote haya makundi yote haya mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala amempa huyu bwana ilmu kubwa sana, rahmatullahi ta'ala alayhi, akapambana na wao wote. Na ndio maana utaona hakuna pote katika mapote ahlul bid'ah isipokuwa amechangia katika kumtusi na kumsimanga Sheikhul Islam, kwa sababu kila mmoja ampewa nasibu yake. Wacha wale hao watu wa bid'a wa leo pia, ukitafuta maneno Sheikhul Islam utafikiri anaishi leo, yani mazungumzo yake yansabi la haula. Kwa mfano wewe wataka kuwafanyia raddi Hizbu Tahrir, rudi kwa vitabu vya Sheikhul Islam utapata maneno ambayo yawarudi wale. Kwa sababu gani? Kwa sababu misingi ya albid'a ni ile ile. Tulizungumza mwanzo, msingi ya albid'a ni ile ile tu, wale wa zamani na hao wapya. Ni kama kufar, hakuna kipya watakuja nacho wawa makafiri wa leo Kuwa hakuna waliopita kabla yao walifanya vituko. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wale aliowaangamiza kabla ya Makuraish, alikuwa akiwaambia wazi wazi, kuna watu walipita kabla yenu, wakam qasamna min qaryatin kanat zalima, wangapi tumewaangamiza huko katika vijiji mbalimbali, tumewaangamiza wengi walikuwa madhalim. Wakadhaba alladhina min qablihim wama balaghu mi'shara ma atainahum fakadhabu rusuli fakayfa kana nakir. Hawa hawafiki hata ushr, mi'shar ya wale waliokuwa huko nyuma walikadhibisha na tukawaadhibu. Kwani nyinyi nani? Ikiwa Qarun na Allah alivyompa katika dunia akawa ajipige kifua kuwa yeye amepewa kwa sababu ya ujuzi aliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala sema awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Bimaana kulikuwa na watu kuliko Qarun kabla yake, namna Allah alivyowafungulia katika dunia, na walikuwa na nguvu huko nyuma. Kwa hakuna kitu leo mtu atakuja hapa aseme kuwa mimi nimekuja na jipya, labda uje na ujinga mpya ambao ujinga kama huo hakuna mtu alikutangulia kabla yako. Na ndio mmoja akazungumza mbele ya bedui lugha ya Kiarabu mbovu kweli kweli, kisha akamwambia lugha kama hii hajapita mtu kabla yangu kuizungumza. Akamwambia kweli wewe ndo wa kwanza katika kuharibu. Sasa kama katika kuharibu wako watu katika kuharibu wao ndo wa kwanza. Lakini mapote ya ahlul bid'ah ukishajua hii misingi yao wote wako sawa. Utakuta kuwa lugha tu zabadilika, labda huyu azungumza Kiswahili, yule azungumza Kiarabu, yule azungumza lugha nyingine, lakini hao hao tu ahlul bid'ah. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza kuhusu wale waliokadhibisha mitume sema wakadhalika ma arsalna min qablika min rasulin, hakuna mtume yote tuliyomtumiza illa qalu sahirun au majnun. Haya ndio ilikuwa maneno yao, mchawi au mwenda wazimu. Allah akasema nini? Atawasau bih, wamehusiana hawa. Nakupa mfano, chukua kitabu Masailul Jahiliya cha Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Pale ndani amezungumza mambo ambayo walikuwa nayo watu wa jahiliya, ambao kuna baadhi ya watu leo bado wanayo. Sasa nenda kasome yale Masailul Jahiliya, hasa ukisoma sharhi ya al-Allama al-Fawzan hafidhahullah, kisha angalia pale ndani namna gani binadamu wale wa kule, kuna wengine leo wayafanye yale yale yaliyofanywa na mambo yao. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo hao wote, huu ndio ufahamu wao wa tauhid. والتوحيد عند الرافضة, hapo zote zimekuwa عن عند. والتوحيد عند الرافضة هو الشرك بدعاء الأموات والأحياء والتعبد بزيارة المشاهد والآثار وعبادتها. توحيد kwa mashia sasa rafidha ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tauhid. Na mimi nishamsikia mmoja asema ya Allah ya Allah shirk, ya Hussein tauhid. Wallahi alazim, mmoja asema hivyo mshia, asema idha qult ya Allah shirk, ya Hussein tauhid. Hivi hivi, huo ndio ufahamu wake wa tauhid. Yani shirki kwake ndio imegeuka kuwa ni faman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Mtu huyo alipambiwa amali yake mbovu akaiona ni nzuri. Kwa hiyo kwao tauhidi ni kuomba maiti, na hili pia liko kwa masufi, hili pia lipo kwa masufi. So baadhi yao mpaka wakaombe maiti, ndio tauhidi.
Alafu wallahi nimemsikia mmoja mimi hapa hapa Mombasa yetu eti azungumza asema wale wanaosema kuwa kuwaomba mawalii, kuomba maiti kuwa ni shirki, hawaijui tauhid. Fahamu sio? Hawaifahamu tauhid. Waje nitawaeleza, ati yeye atawaeleza. Tauhid hawaielewi. Wale wanaosema kuwa kumuomba yule alizikwa ni shirki hawaijui tauhid. Kwa kwao tauhid ni kuomba maiti, na wengine katika mashia kuomba mpaka waliokuwa hai. Mshaona lile pote la Bohra, akija yule mkubwa wao, Mola Mola, yani amwangalia, akimwangalia atiyofanya mkono wake hivi tu, oh, baraka zote ashazipata. Akifanyiwa mkono hivi, yani ankulenga wewe, na yule bwana ni muongo, apenda iwejifanye yeye, yani kama ni kweli, yani afanya wajinga. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Basi sheria hivi, na wewe pia ushapata baraka, na wewe pia ushapata, na wewe pia biashara zako zitafunguka, na wewe pia utapata baraka, na wewe utapata baraka, na wewe basi kila mmoja ita Mola Mola huku bado mimi Mola Mola kupe nini? Muombe Allah. Binadamu yule kama wewe atakupa nini yule? Lakini wako katika Rafidha hawa mashia wanaoabudu watu waliokuwa hai. Wataabudu biziyarati almashahidi wal athar, kufanya ibada kwa kuzuru mashahidi yale wanaoweka juu ya makaburi na athar kadima za watu wema kama wanavyodai, wa ibadati na kuiabudu sehemu kama hizi kufanya ibada, basi ndio tauhidi kwao. Wa tauhidu inda sufiyya, haya wenzetu hao, tauhidi kwa masufi sasa. Al-awradu al-bid'iyya, nyiradi za kizushi, ganjul arshi. Ganju, hebu fikiria ganju ni Kiarabu hicho, ganjul arshi ama ni kanju. Najua makanju ni Kiswahili, lakini ndio yatumika hivyo, yauzwa hapa, ukitembea utauziwa hivi, haifai hii hivi. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo ambalo ni la kheri la tukaribisha na pepo hakutufundisha. Ama wakataa, ndugu yangu Muislamu. Na hakuna jambo linalotuweka mbali na moto isipokuwa ametutahadharisha nalo. Hakufanya khiana sallallahu alaihi wasallam, amefikisha kila kitu. Watakia nini? Fulani ametunga chake, atakaye pia kiwekwe. Fulani ametunga. Na karibuni ile clip ikawa yaenezwa, masufi wa Hadhramut kule nyumbani Tarim, masufi wa Tarim pale, mmoja mwanafunzi wa Umar bin Hafidh, nataja kwa sababu iko kwenye maklipu. Sasa tanki sema bila ya kutaja mtafaidika na nini? Nataja wazi kwa sababu iko watu wasambaziwa. Yuko wapi? Yuko kule Indonesia kama sikukosea. Asema shekhe wake yuamhadithia kuwa ana swala maalum amepewa yeye haswa na Mtume Muhammad sallam, na mtu yuko hai saa hii waishi. Basi sahaba ameota, asema amekwenda kwa nani, Habshi sijui Seon, akasingizia kwa akamuona Mtume sallam amekaa pale. Alivyoingia akauliza, huyu nani? Huyu fulani. Humjui huyu? Story kama hivyo, nafikiri mshaiona hiyo. Kila anayenisikia ambaye ashaiona ashawahi kuona maneno yakienezwa. Kisha akamwambia, okay, sasa wewe nitakufundisha kuniswalia mimi swala yako special, yani yake sio salatu ala nuri, kitu kama hiyo yani. Alafu akawafundisha, sasa mimi nawapa na ijaza, naipokea mimi kutoka kwa shekhe wangu, mimi nawafikisha nyinyi. Na wale watu walia Fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Siku zote ni hivyo tu, awafanya wenzake wajinga na wao wakamtii na wakahifadhi wakiamini ni kweli. Wakati Mtume sallama namna ya kumsalia ashafundisha alayhi salam, hakuna haja ya kuzua yako ukasema hii ni yangu, si kweli. Na hili mpaka baadhi yao alhamdulillah tuwe na insafu, wasema haiwezekani wewe ulale uote kisha useme hii ni dini, lakini ndio dini yenu. Wengi wenu mwachukulia dini kwa ndoto. Allahu almusta'an. Haya, walghina na nyimbo. Unaona kila mwaka kwa tungwa mpya yaimbwa, na siku hizi huimbwa mpaka na mapiano na ngoma na nini, yani wametatawara kiasi cha kuwa wamefikia mpaka kutumia zana za mziki wazi wazi, wala hawajali. Na ila fanywa hata huku kwetu, piga piano na wewe waimba, wala piga piano. Na alafu wale maustadhi wajua kupiga piano, sijui wajifundisha wapi. Ustadhi bwana na kikoti chake, piga na kikofia na kanzu, apiga piano huyo ajabu. Sasa wewe tofauti yako wewe na yule mwimbaji wa kule nini? Mko sawa yani katika ujuzi wa namna ya kutumia piano. Haya pia yamo. Sasa watu wakiambia hivyo wakasirika, na kweli, kwani ni urongo? Sisi tuwasaidia nyinyi Waislamu wawajue. Wakati ule tulikuwa tukizungumza mashia walikuwa wakikasirika sana. Oh, sisi tuwaambia kitu kimoja, hii ni dini yenu. Sisi tuwafanyia promotion, tuwatangazia kwa watu kuwa nyinyi kazi yenu kuimba ama hamuimbi. Sisi tuwasaidia kuwafikishia watu wawafahamu nyinyi ni nani. Sasa wewe wakasirikia jambo ambalo walifanya, kama si makosa wakasirikia nini? Shekhe mzima waketi waimba, alafu mwingine ajishika kifua jisugue, sikia raha, jinga. Hadha min aljahl, sallallahu alafia. Alafu mtu sema unaona yuwatutukana. Ni kweli. Mwingine yuwaimba, mwingine apiga piano, na mwingine anshika kifua chake, mashallah, asikia raha. Kumbe hajui ni sheitani awachezea. Wal inshad, na kuimba maanashidi yale, na hili likaingia mpaka kwa mahizbi. Walittihadu walhululu wa wahdatul wujud walbid'a walquburiyat, yani hapa taja tu yote haya yamo. Alittihad na wahdatul wujud ni jambo moja, maana yake ni moja. Na alhulul, nini tofauti alhulul walittihad? Ama wahdatul wujud walittihad tunajua ni moja, na hulul pengine labda niwakaribishie ufahamu katika hili jambo. Hii ni i'tiqad. Alhulul ni i'tiqad ya baadhi ya sufia anna Allah subhanahu wa ta'ala halla fi kulli shay, Allah yuko ndani ya kila kitu. Kwa kila kitu unachokiona Allah yuko ndani yake, lakini kuna vitu viwili, khaliq na makhluq. Na hii pia ni itikadi ya baadhi ya manasara kwa nani? Kwa Isa alayhi salatu wassalam, kuwa Allah yuko ndani yake. Allahut fi nasut kama wanavyosema wao. Na wahdatul wujud ambao wametabanna i'tiqad hii Ibn Arabi sahib al-Fusus, kadhalika Ibn Sab'in, na kuna mmoja julikana kama Shashtari, na wengine Ibn Farid. Hawa hii ndio itikadi yao, wahdatul wujud. Ili nieleweke ninachokizungumza tofauti yake na al-hulul. Hii itikadi ya wahdatul wujud ni kama, kwa mfano niwaeleze kwa ufahamu wa karibu, kama uchukue kikombe cha maji kisha utie kijiko cha sukari. Usipokikoroga ile sukari itafanya nini? Usipokoroga Kile kikombe cha maji, sukari itafanya nini? Itashuka chini, sio itakaa chini. Sasa hii kushuka chini ndiyo hulul, yani iko ndani pale lakini iko kando, sukari na maji. Sasa wahdatul wujud ama litihad ni sasa uchukue kijiko ukoroge ile sukari pale ndani, itafanya nini? Itaingia ndani ya yale maji, sio? Itakuwa huwezi tena kuitoa, iko ndani ya yale maji, sio? Sasa wahdatul wujud, wao waamini kuwa kila kitu ni Allah, yani Allah amechanganyikana na kila kitu. Kwa kila unachokiona katika macho yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa ashabu wahdatul wujud, anayeabudu sanamu hajakosea, ni nyinyi wajinga hamujui, kwa sababu Allah yuko ni pamoja na lile sanamu. Kwa hivyo akiabudiwa yule sanamu ni haki yake kuabudiwa yule sanamu kwa itikadi ya nani? Wahdatul wujud. Jamani, jueni hawa masufi waitakidi hivi katika vitabu vyao. Haya maneno ayazungumza Ibn Arabi katika Al-Fusus, na hao wote Ibn Sab'in, Ash-Shashtari, Ibn Farid, hao wote waitakidi itikadi. Wallahi saddiquni ikhwani, wallahi nyinyi mkiona watu wapinga hizi bid'a, wallahi mtu yamuona mbwa iwabweka katika hawa asema subhanallah, jibu amwita Allah. Na hawa walikuwa wakisema ma fil jubbati illa Allah. Ibn Arabi asema ma fil jubbati illa Allah, yani yeye ni Allah amevaa jubba. Sallallahu alaihi wassalam. Na'udhu billahi min al-kufri wad-dhalal. Wafikia mpaka wana maneno ya kufuru hawa. Ndio mimi nashangaa mtu mimi sufi, wewe wajua usufi wewe? Nenda kasome vitabu vya hawa wanaojiita masufi, uangalie itikadi yao iko vipi. Lakini mtu maskini hajui, yeye yuenda tu, wasikia watu wasema na yuwafuata. Lakini hizi ni itikadi zao katika vitabu vyao wazungumza hivi. Kwa hivyo wajiona kuwa wao wasema yale itashiri, mtu mmoja sasa anchanganyikiwa, yani hajui sasa nani Allah, sio? Yani hata mimi pia, fasubhanaka subhani wa tasbihuka tasbihi tu. Watu wamefikia hali kama hii. Wamallahu illa qissis fi kanisa. Mmoja sema hivyo, Allah si chochote, ni kasisi tu kwenye kanisa, pia ni Allah. Kuna Uislamu hapa? Sasa hizi kikatazwa pia watu wapiga kelele, ona aingilia watu watakia nini? Hii itikadi chafu jamani. Na hawa ghulatu sufia wamefikia hali kama hii, na hili walijua wengine ambao waliosoma wafahamu hili kuwa hao ndio itikadi yao. Ibn Arabi ataka kuuawa, sema al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu yuko chini ya nyayo zangu. Jamaa wasema amkuelewa maana yake nyi muabudu mali, sasa ile mali mimi naweka chini ya miguu yangu, yani si chochote. Si Aljufri tu akasema Ibn Arabi alivyokatwa kichwa, maana aliuawa kwa zandaka alikuwa nayo na kufriyat alikuwa nazo, asema ile damu yake iliandika Allah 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 Allah. وهذا موجود في كتاب شيخ الإسلام تيمية في المجلد الثالث. Ataja تفكير kunazi zaliwa, ataja tu yeye kitabu fulani cha Sheikh al-Islam cha sema hivyo, hamna, uongo mtupu. Lakini akasingizia na akasema na huyu wamtetea, na amezungumza maneno machafu na itikadi yake ni hii tuliyoitaja. Lakini hii kwao ni tauhid. Kina Ibn Farid na wengineo, kina Ibn Arabi, hii ni tauhid, kuitakidi kuwa kila kitu, mti ni Allah, mtu ni Allah, nyama ni Allah. Wao waitakidi kila kitu ni Allah, kila kitu ni Allah. Waliyadhu billah, na'udhu billahi min ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Wal bid'ah wal quburiyat, zungumza mpaka utachoka bid'a alizonazo hawa mpaka leo wazua tu. ومن اطلع على كتبهم يجد انحرافهم في مفهوم التوحيد وتقريره. Ukisoma vitabu vyao utajua Upotofu waliokuwa nao katika ufahamu wa tauhid na kuibainisha tauhid. Wa min a'zami simati ahli al-ahwa al-jahl, katika alama kubwa miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni jahl, al-jahl, ujinga. Wayashtamilu dhalika al-jahl billahi ta'ala wa tauhidi wa huquqi, kutojua, kutomtambua Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa na kumpwekesha na kujua haki zake. Waljahlu bimanhaji al-anbiya wama anzala Allah ilayhim, na ujinga wa kutojua mifumo ya mitume na yale walioteremshwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Waljahlu binusus ash-shar', na ujinga wa kutojua nusus za kisheria. Mtu aweza kupinga tu kitu hivi ama akatunga kitu hivi cha khalifu wazi wazi nasi ya sheria na hajui. Waljahlu biathari salafi wa aqidatihim wa manahijihim wa manzilatihim, na ujinga wa kutojua athar za salaf na itikadi ya salaf na mifumo yao na cheo cha salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika hii dini pia hawajui. Waljahlu biqawaid ash-shar'i wa maqasidihi, na ujinga wa kutojua misingi ya kisheria na malengo ya misingi kama ile hawajui. Waljahlu bimanhaji at-talaqi walistidlal, na kutojua mfumo wa kupokea dini na namna ya kutoa dalili. وقد يوجد من أهل الأهواء من هو عالم بشعبة أو أكثر من شعب العلم, na hatukatai yawezekana kupatikana katika watu wa bid'a mtu ana ilmu ya jambo fulani au kiasi fulani katika ulum za kisheria, kalughati az-Zamakhshari, katika lugha huu mu'tazili, au al-fiqh au at-tafsir kama Razi au ghairiha, au fani yoyote nyingine. Hivi inaweza kupatikana katika watu wa bid'a. Kama leo kwa mfano Qaradawi si jahil, Qaradawi ni mtu na elimu yake, lakini jizushi. Na mfano mzuri, huwezi kusema Qaradawi jahili mkubwa. Si wote wako wenye elimu na elimu yao haikuwafaa chochote, na sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mtu ana elimu lakini afanye kinyume na vile elimu inavyotakana impeleke, na hawa pia wako. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله أن يثبتنا وإياكم على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟